Nafikiri unayajua mayai, pengine umewahi kula mayai, lakini pengine hujawahi kujua kuwa lile gamba la yai lina faida kubwa sana kwenye mwili wetu tukilitumia kama dawa. Tulio wengi baada ya kula mayai huwa tunatupa yale maganda kama uchafu, tukiamini hayana faida yoyote. Lakini leo nataka kushare na wewe faida muhimu sana ambayo unaweza kuipata kwa kutumia maganda ya mayai kuweza kujitibia hapo nyumbani kwako. Maganda ya mayai yanafanana kabisa na mifupa. Kwa hiyo kama wewe unasumbuliwa na tatizo la mifupa, umeambiwa pingili zimesagika, au ulipata ajali ikasababisha mifupa yako kusagika, au meno yako yanakusumbua sana, umeshatumia dawa nyingi sana lakini unaona shida bado iko pale, basi nakwambia kama huwa unakula mayai na kutupa lile ganda, huwa unatupa dawa ya kukutibia hayo matatizo. Lakini inawezekana hauna tatizo wewe, lakini una ndugu, jamaa au rafiki anayesumbuliwa na matatizo ya mifupa, basi mshauri leo aende kutumia hii dawa inayokwenda kukufundisha leo, na amini kwa uwezo wa Mungu tatizo la mifupa linaenda kuisha ndani ya muda mfupi. Sasa utakuwa unajiuliza, hilo gamba la yai linatumikaje? Kitu cha kwanza cha muhimu, unatakiwa kuchukua yale magamba. Hakikisha ni kuku wa kienyeji. Usichukue hawa kuku wa kisasa, inakuwa sio sawasawa. Tafuta mayai ya kuku wa kienyeji, wale kuku wanayekula wenyewe, wanayotembea wenyewe, wale mayai yake ndio mazuri kwa ajili ya tiba. Chukua yale magamba mengi, alafu ya ponde ponde. Kama una mashine ya kusaga vitu vikavu, basi saga mpaka utakapopata unga kabisa. Kama utatwanga, basi twanga twanga, chekecha mpaka upate ule unga laini kabisa wa hayo magamba. Pima vijiko 4 vya huo unga, changanya kwenye asali nusu lita. Vijiko 4 changanya kwenye asali nusu lita. Hapa nakusudia vile vijiko vikubwa tunavyotumia kula chakula, nafikiri wote tunavifahamu. Pima vijiko 4, changanya kwenye asali yako nusu lita. Koroga vizuri huo mchanganyiko mpaka utakavyokaa vizuri, utakavyoona umevurugika vizuri kabisa. Alafu chukua kile kijiko kidogo kimoja cha huo mchanganyiko, weka kwenye maji ya vuguvugu, koroga vizuri, mgonjwa anywe. Mgonjwa anywe asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Itakapoisha hiyo dawa, tengeneza nyingine. Itakapoisha hiyo dawa, tengeneza nyingine. Mgonjwa anaweza katumia ndani ya mwezi mmoja mpaka miezi mitatu. Kwa uwezo wa Mungu, tatizo la mifupa litakuwa limekwisha kabisa. Haya magamba yamethibitika kuwa yanafanana kabisa na mifupa ambayo binadamu tuko nayo. Kwa hiyo ukiwa unayatumia utapata yale madini yakiwa kwenye uwiano mzuri kama ambavyo mifupa yetu ipo. Hivyo ni rahisi sana kuweza kuijenga mifupa yetu, ni rahisi sana kuweza kurekebisha meno yetu kirahisi sana hapo nyumbani. Kwa hiyo kama ulikuwa unatupa hayo magamba, basi nakushauri kuanzia leo anza kuyahifadhi. Hifadhi, hifadhi, ponda ponda, weka kwenye kabati yako hapo. Huo unga huwa hauharibiki, hauna expire date kwa uta expire baada ya mwezi mmoja, miezi miwili. Hapana, unadumu maisha yote. Kwa hiyo wewe uhifadhi tu. Ukiona umepata tatizo la mifupa au na ndugu jamaa rafiki ana tatizo la mifupa, basi muandalie hiyo dawa na aitumie kwa utaratibu ambao nimekuelekeza. Naamini kabisa kwa uwezo wa Mungu tatizo la mifupa linakwisha kabisa ndani ya muda mfupi. Inawezekana ni mara yako ya kwanza kupata video kama hizi na unatamani kuwa unapata masomo kama haya na mengine mengi, jinsi ya kujitibia hapo nyumbani kwa kutumia vitu rahisi rahisi vinavyotuzunguka. Ninayo habari njema kwako. Nimekuandalia kitabu cha Tiba Mbadala ni Zaidi ya Tiba. Ndani ya hicho kitabu nimefundisha jinsi ya kujitibia maradhi zaidi ya 60 ukiwa nyumbani kwako. Kwa vitu rahisi rahisi kama hiki ulichokiona leo, unaweza ukatibu maradhi makubwa ambayo pengine umeambiwa haya hayana dawa. Kitabu hiki kinapatikana kwa gharama ya shilingi 5,000 tu. Hivyo ikiwa unatamani kukipata hiki kitabu, wasiliana na mimi. Namba yangu ni 0676 298 270. 0676 298 270. Kitabu hiki ni digital, kwa hiyo utakipokea either kwenye WhatsApp au kwenye email yako.
Naamini kabisa ukiwa na hiki kitabu huwezi kujiuta, kwa sababu mambo ni rahisi sana. Ukishajua ugonjwa ni huu, utajua kwenye kitabu kuwa tunajitibia kwa hivi na hivi na hivi. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema. Karibu sana hapa Topten TV.